Yuko fair kimchezo kabisa. Umeona mpira ulikopo mzuri, sawa, lakini refari alikuwa hayuko fair kabisa. Sawa, ametunyima penalty, katunyima penalty ya wazi kabisa. Ilikuwa penalty kaika faulu. Sawa. Sasa ule ni makosa, sawa. Refa atakiwa awe makini. Wale ile mechi ilikuwa ishapangwa Simba tufungwe. Ndo maana yake.
Lawama kwa nani zinaenda?
Lawama kubwa hapo refari ndo katukuchoma Kayoko penalty ya wazi katunyima kabisa.
Unaposema penalti ya wazi iliashiria nini kuamrisha kama ni penalti ya wazi?
Ndani ya boksi mtu kakatwa. Ndani ya boksi kaitoa nje Kibu.
Kaitoa nje.
Sawa. Sasa ile ilikuwa moja kwa moja ilikuwa ni penalty, ni mkwaju wa penalty. Sawa. Lakini waendelee hivi hivi kuwabeba.
Lakini uende kawa refa amebalance mchezo.
Hapana, hapana. Kwenye mpira hakuna kubalance hivyo mpira. Sawa? Wao kwenye penalty kaza, kwenye penalty kuna balance kwenye balance kwenye ndani ya box hakuna kubalance. Sawa? Tuseme referee wamekuja na matokeo yao. Sasa sisi tuwaambie hivi waendelee hivi kubebwa. Ubaya ni ubwela tu.
Waendelee Lakini umekionaje kiwango cha Deborah Fernandez?
kubebwa. Mchezaji mzuri sana, mchezaji mzuri sana na sisi wenyewe pia tumemkubali sana. Sawa, ni mchezaji ana uwezo mkubwa sana. Umeona? Lakini akiendelea hivyo mimi hakika mchezaji lazima atafika mbali sana. Mzuri sana. Asante.
Refa leo ndo katunyima matokeo. Refa leo ndo katunyima matokeo. Kibu anashinda goli la halali, refa anakataa. Leo offside. Ila leo mpira leo wao wenyewe, yani wao wenyewe wameuona. Mpira wenyewe yani wa leo wameuona. Kibu kashinda goli la halali, refa anakataa. Yaani kuanzia leo sisi hatumtaki Kayoko. Kuanzia leo hii hatumtaki Kayoko. Refa Kayoko katunyima matokeo kiasilimia 100, refa katunyima matokeo. Kuanzia leo nawaambia TFF hatumtaki Kayoko.
Kayoko
hatumtaki kuanzia leo.
Kayoko anabeba kila siku, anabeba
Kayoko hatumtaki tena mwanangu.
Kayoko amewabeba.
Kama ndio
Kila siku anabeba.
Penalti anaitoa nje.
Na kama ndio refa wenyewe Kayoko.
Kayoko kama ndio mambo yenyewe ndio yake ya siku, basi sisi ligi tunawachia Yanga, wao kila mwaka ndio wanachukua. Yaani sisi ndio washiriki, sisi tunajitoa.
Maana kuna marefa wengine wao bobea.
Kayoko katuua. Kayoko katuua, viongozi wamefanya kazi yao, wachezaji wamefanya kazi yao, kila kitu tumefanya. Kayoko ametuua. Refa huyo hatumtaki kuanzia leo kwenye mechi zetu za dabi.
Hatumtaki Kayoko. Kayoko hatumtaki.
Miaka yote Kayoko ni mtu wa Yanga.
Ramadhani Kayoko
Kayoko ni mtu wa Yanga. Miaka yote Kayoko ni mtu wa Yanga kwa mamake.
Kwa nini kila siku marefari
mechi Yanga hajashinda?
Atapata pa kuachia. Kwa nini kila siku marefari wale wale? Kwa nini kila siku marefari wale wale? Kwa nini kila siku marefari wale wale? Marefari wapo wengi, kwa nini kila siku wale wale? Kila siku marefari wale wale, kwa nini?
Shukrani, shukrani.
Fungwa hadi tano. Kuna mtu alimlalamikia refa? Sisi tulienda kwa viongozi wetu.
Kwanza ongera na mpira wako wa marefa.
Sisi tumefungwa tano hapa. Kuna mtu alilalamikia refa? Tulienda kwa viongozi, kuna baadhi ya viongozi sio.
Hongera sana. Ndio.
Tumekuja mzunguko wa pili tukaja kufungwa tena 2-1. Kuna mtu alimgusa refa? Tumekuja kufanya usajili msimu huu.
Ndio.
Moja la kwanza, kama unaangalia kuna option penalty imekataliwa pale. Unakumbuka ya Boka ile mzunguko wa kwanza. Safari hii tena penalty mbili na kuna mtu kafunga goli nyingine, mtu anasema offside.
Anajua na anajua kwa ajili gani?
Sasa Simba ifunge vipi, ifunge Yanga?
Anajua kwa ajili gani? Sisi msimamo wangu ule ule.
Dada katoka hapa.
Sisi mambo mawili sisi.
Hakuna mpira.
Nje ya uwanja na marefa basi.
Siasa bora sisi tujitoe.
Umenielewa?
Tunaweza kuingia nchi yoyote kwa Afrika hii tukacheza mpira na kutujulikana, sio lazima Tanzania.
Umenielewa? Kama umenielewa sawa. Ehe.
Kwa sababu.